Hali ya kizaazaa ilipamba moto baada ya waandamanaji kuvamia kanisa la Christ Impact eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Waandamanaji wakiwa na ghadhabu wameonyesha kutoridhishwa kwao na mienendo ya mchungaji wa kanisa hilo. Wanamtuhumu kushiriki na kuhimiza ushoga pamoja na kuwalawiti wanaume wakiwemo wachungaji wenza.
Tumekuja tumemkosa, tumekuja tukapata washirika, tukaenda mahali pale kuingia ndani kuwaeleza what is going on, then kidogo vijana juu ya kukasirika and everything, so people wamekuja from all over, wakati wameona tuko hapa, wamekuja from nowhere na zile hasira nini, ndio wakakuja na hiyo hasira wakakuja hapa, ndio manini wakaenda.
Si hayo tu, inadaiwa pia mchungaji huyo amekuwa na uzoefu wa kuwatendea uovu madereva na waendesha bodaboda, huku ripoti zilizowasilishwa katika vituo mbalimbali vya polisi zikikosa kushughulikiwa.
So hayo maswali ambayo tuliuliza victim wa kwanza akatuonyesha kwamba ndo hizi risiti zangu, ndo haya makaratasi ya hospitali na kufuatia zile surgeries ambazo amepitia. Ndo sasa sisi wenyewe tukaona kwamba kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya.
Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakidai haki dhidi ya suala hili potovu. Aidha, waandamanaji wanasisitiza kuwa mchungaji huyo amekuwa akiwalewesha waathiriwa, hali inayowaacha wakiwa katika hali ya kutojitambua, hivyo kuwa rahisi kutimiza maslahi yake.
Ningependa kuambia makanisa, tafadhali, mapasta wale wabaya, acheni kujificha kwa makanisa kwa sababu mnaharibia kanisa zingine zile mzuri. No, no, no.
Wanasema baadhi ya waathiriwa wanaodaiwa kulawitiwa miaka 2 iliyopita wamelazimika kufanyiwa upasuaji, huku wengine wakikumbwa na msongo wa mawazo na ugonjwa wa akili.
Honorable Mike Makarena ako na hiyo report na alipiga simu kuconfirm pale Central Police Station na ikasemekana ni ukweli alireport 2 years ago, na hata tena wako ready, hiyo polisi wakasema wako ready kufuatilia saa hii tena.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ruiru, Maina Kibathi, amebainisha kuwa juhudi za polisi kumtafuta mchungaji huyo ili kupata maelezo yake hazijafua dafu, kwani simu ya mchungaji ilikuwa imezimwa wakati maandamano yalichacha. Innocent Ogaro, Runinga K24, kaunti ya Nairobi.